Bwana, mambo vipi? Hii ni BinaTv na mimi naitwa Sarati. Nipo Kariakoo, sehemu ambapo biashara nyingi zinafanyika au tuseme ni kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. Kikubwa kilichonileta hapa, nimemfuata shabiki wa Young Africans ambaye maarufu anaitwa kama Uchebe, ambaye anapatikana katika kitaa hichi, anafanya biashara zake, lakini nimekuja kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na mpira wa miguu, hasa kuhusiana na timu yake ya Yanga, lakini pia kuhusiana na mpira wa miguu kiujumla, ukizingatia zimebaki mechi chache tu kuelekea mwisho wa msimu wa ligi kuu ya NBC ama NBC Premier League. Endelea kusubscribe, kulike, kushare, comment kadri uwezavyo. Habari yako ndugu yangu?
Bwana, mimi niko njema.
Habari za majukumu?
Mimi majukumu yangu yanaenda vyema. Yes, kwamba kama kila siku ninavyosema kauli mbiu yangu. Ukiniona Uchebe na shine na ndevu zangu zina shine. Na ndevu zangu za bei kuliko klabu ya Makolo.
Acha masia, yani haiwezekani, yani useme eti ndevu zako zina bei kali kuliko Simba, kikosi chote kile watu wamewekeza pale. Simuona mwekezaji mpya yule, mabilioni ya pesa yale ufananisha na ndevu zako bwana, kile bwana Uchebe.
Laza. Ninaungana na kauli ya msemaji mwenzangu. Hakuna duniani, tafuta Muhindi, mtu anayeitwa Muhindi akawekeza kwenye mpira duniani haipo. Muhindi nafahamika shughuli zake kubwa ni mfanyakazi wa ndani. Muhindi ametambulishwa kama mfanyakazi wa ndani. Sasa leo ukiniambia amewekeza, ndio maana nawaambia kila siku mimi ndevu zangu zinafanana na mfanyakazi wa ndani.
Sasa mbona hapo hapo Uchebe?
Nakuuliza,
Sasa mbona kama hivi yule Quality Group alikuwa ni Muhindi au Mwarabu yule?
nani Mwarabu?
Yule Quality Group.
Ndiyo Mwarabu. Yanga haijaiongozwa na Muhindi. Tafuta maisha yako yote. Yanga haijaiongozwa na Muhindi. Na hiyo kitu ambacho wana Yanga tunapinga. Yanga huwezi kaja Muhindi ukawekeza. Umenielewa? Wewe utataka kunufaika. Si unanielewa? Ila wenzetu wanaendeshwa, ile ni klabu ya Wahindi. Imeshaongozwa nje ya Muhindi pale Simba. Pale Simba niambie. Kuna
Mdhamini mkuu kwa kumbukumbu zangu na mfadhili ni wale wale kina Kassim Dewji nani?
wote Wahindi. Ni familia ya Wahindi ile. Ila tunapowaambia mtoke huko, wanaona sisi kama tunaigiza. Sisi kama wajinga, hatujui. Waache wale si wakoloni. Wanataka kutawaliwa. Waache watawaliwe hivyo hivyo. Sisi Yanga tumenyoka. Ndio maana Yanga tumeweka misingi. Sio ya kubomoka leo wala kesho. Kizazi na kizazi kinachofuata kitanufaika matunda yaliyowekezwa Yanga. Ndio maana nawaambia ndevu zangu mimi zina thamani kuliko klabu ya Makolo ambayo mwekezaji wao ni Muhindi, mfanyakazi wa ndani.
Samahani ukatishe Uchebe, unasema Yanga ameweka misingi yake, na kwenye mpira tunajua misingi mikubwa ni ya kiuchumi. Hebu niambie misingi miwili ama mitatu ambayo Young Africans wameiweka, yani hiyo anayosema kwamba haiwezi kutetereka kwa miaka hivi karibuni. Wameweka misingi gani ya kiuchumi hasa?
Moja, unajua klabu ili iweze kujiendesha ni nguvu ya wanachama. Ni nguvu ya wanachama. Sisi Yanga ndio maana tuna kampeni ya kusajili wanachama. Mtu awe na nguvu kwenye klabu. Ndio maana tuna ile kadi kwa mara ya kwanza 29,000, msimu inayofuata unaendelea kulipa kwa mwaka mzima 24,000. Sasa hebu ipiga hesabu Yanga na wanachama wangapi? Na hatuko Tanzania tu, duniani kote. Yanga tupo. Tuna wanachama wangapi?
Kwa hiyo unaamini yani kupitia wanachama bila kuwa na mwekezaji Young Africa inaweza ikajimudu?
Kabisa. Kabisa. Yaani unajua msingi wa wanachama ndio msingi bora kwenye klabu yoyote kuliko nguvu hata ya mwekezaji. Mwekezaji anaweza kaja akiona kuna hasara sana ondoka, ila mwanachama anabaki. Ndio maana ukiangalia kwenye ile ya mabadiliko, umenielewa? Tunakwambia mwekezaji anatakiwa awe na hisa 49. Katika zile asilimia 49 wawepo watu wangapi? Wasiopungua watatu. Ili wewe mmoja ukianza kuleta shida unapisha anaingia mwingine. Ila asilimia 51 za wanachama.
Sasa mbona
Maana mwanachama ndio mwenye nguvu kuliko nani?
Mwekezaji.
Sasa mbona kuna nyakati ambazo pengine Young Africans wanaweza kuzipitia, labda pengine kudaiwa na wachezaji ama kuna changamoto fulani hivi ya kipesa anapitia, au mchezaji kushindwa kumlipa pesa zake kwa wakati. Lawama mara nyingi sana kwa mashabiki uwaga zinamwelekeza sana mwekezaji kuliko wanachama, kwamba uwaga watambui nguvu yao.
Niseme huko nyuma mifumo tuliyokuwa tunaitumia ilikuwa sio rafiki, sio ya kuleta maendeleo katika klabu. Ndio maana ukiangalia nyuma klabu ilikuwa inaendeshwa na mashabiki. Ilikuwa inaendeshwa kwa mfumo wa mashabiki na watu wanaokuja kuwekeza fedha. Lakini mikataba waliokuwa wanaingia unaweza kusema ilikuwa mikataba sio rafiki. Na nguvu kwa sababu nguvu ya mashabiki siku zote inakuwa ni ndogo kuliko ukianisha ukiwa mwanachama. Maana ndio maana sasa hivi ukiangalia Yanga tumetoka kwenye mabadiliko ya kutoka nguvu ya mshabiki unakuja kuwa nguvu ya wanachama. Unakuwa una uchungu watu unachokuwa unazungumzia. Kama nalipa ada 24,000, nanunua jezi, nalipa gate collection. Umenielewa? Inakuwaje timu unatuletea wachezaji wabovu? Unashindwaje timu kulipa mishahara? Kwa nini tupate management mbovu? Ndio maana sasa hivi Yanga kwa Afrika unaona timu ngapi zinatoka nje zinakuja kujifunza Yanga. Unasikia watu wametoka labda Misri wamekuja Jangwani, wametoka Zamalek ndani Morocco wamekuja Jangwani, wametoka hadi nani La Liga kule tumeingia. Timu zinatoka La Liga, viongozi wa La Liga wanakuja kujifunza mambo kutoka
Hivi La Liga wanakuja kujifunza au Nyendo wanakuja kuwafunzani namna ya kuendesha klabu?
wale. Tunabadilishana, naweza kusema material. Kuna vingine wanajifunza kwetu, kuna vingine tunajifunza kwao.
Yaani La Liga ajifunze kwa Young Africa.
Yes, mimi nakwambia unaweza kuhisi kama utani, hii ni serious. Umenielewa? Sisemi 100% wanajifunza kwetu, no. Kuna percent wanajifunza kutoka kwetu. Mfumo tunaotumia kuendesha klabu, na wao kuna mifumo tunajifunza. Wao wameendelea kuliko sisi. Umenielewa? Kuendelea kuliko sisi hakumaanishi kwamba hawawezi kujifunza kitu kwetu. Ni sana wewe bro. Umenielewa? Wewe unaweza kuwa wewe ni mmiliki wa TV, lakini kuna mwingine yuko chini yako anakuja kujifunza kwako, na wewe kuna material unachukua kwake, si ndio hivyo? Kwa hiyo ndio maisha ambayo safari hii Engineer Hersi anatupeleka kwenye klabu ya Yanga. Ndio maana umeona misingi ambayo tunaiweka klabu ya Yanga, hii misingi sio ya kubomoka leo wala kesho. Ni misingi ambayo ya kizazi na kizazi kitakuja kunufaika na mfumo huu.
Sasa inakuwaje kwamba wanachama bado wana nguvu na wanaweza kuifanya klabu yao ikawa miongoni mwa vilabu tishio barani Afrika? Inakuwaje inafika nyakati mchezaji anataka kiasi fulani, lakini kama timu inashindwa kumlipa mchezaji na anaondoka zake, lakini bado ana mchango na bado mashabiki na wanachama wanamuhitaji?
Hiyo inatokea. Unajua swala la usajili, tunavyozungumza usajili sio kazi ndogo. Swala la usajili ni kubeti. Mchezaji anaweza katoka kula na kiwango, anakuja kwenye klabu yako akashindwa kuofa kile kitu alichokuwa amekionyesha na akaondoka. Lakini kuna wakati unakuta umemchukua mchezaji hana kiwango, anakuja kwenye klabu yako akaimprove na akaonekana. Let's say mfano halisi, Stefan Aziz Ki, msimu wa kwanza anaingia 2021. Kila mmoja alikuwa na doubt. Stefan Aziz Ki sio huyu wa Ivory Coast ambaye anakuja Yanga tukaona mbona anatudanganya. Lakini kuelekea mwisho wa msimu kaanza kubadilika. Msimu uliofuata akawa MVP na akawa mfungaji bora. Sio? Kwa hiyo ndo swala la uchezaji unavyokuwa. Ndio maana ukimsikiliza Engineer Hersi anakuambia kuna wakati tunaangalia mchezaji. Huyu mchezaji tunaweza kuona mbaya kwa wakati huu, ni season labda anayopitia. Lakini tunampa muda anaweza kabadilika. Lakini kuna mchezaji hahitaji kumpa muda. Unaona kabisa hapa hakuna kitu atakacho enda kutuofa. Ndio maana tunaamua kuvunja mkataba. Na siku zote Engineer Hersi ni mtu wa football. Hajakaa mbali na kusema swala la mpira kwamba ukiogopa hasara hauko tayari kuingia kwenye mafanikio. Ukikubali mafanikio lazima hasara ukubali pia. Ndio maana Yanga swala la kuambiwa tunadaiwa swala la wachezaji kuvunja mikataba ni jambo la kawaida, kwa sababu tunataka kuwa klabu kubwa. Tunahitaji kufikia malengo kama klabu. Kwa hiyo tusiogope kuingia hasara baadhi ya wachezaji. Yes, na ndio maana kuna kununua wachezaji, kuna kuuza wachezaji.
Kuna kuvunja mikataba, hizo zote zinakuwepo katika swala la club. Ndio maana unavyokuja msimu mpya unavyoanza, lazima usomewe wachezaji wangapi tumeuza, wachezaji wangapi tulinunua, wachezaji wangapi walikuja free, kuna wachezaji wangapi tuwavunjia mikataba, tuliingia hasara. Hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa viwepo katika klabu wakati wa kuingia msimu mwingine, masuala yakae sawa.
Mara baada ya kutangazwa tarehe mpya ya dabi ya Kariakoo, Nyayo Young Africa dhidi ya Simba Sports Club, nyinyi mkaposti mapema kwamba mkaposti ile bango kwamba tarehe 25 mechi kwa pale pale na mko na maandalizi ya mchezo, lakini upande wa pili sijaona posti yoyote ya maandalizi. Hii inamaanisha nini kwa watani zenu?
Mimi nafikiri kwamba wako sahihi kwa sababu anayehusika na promo ya mchezo huu 100% ni Yanga.
Sasa Uchebe, hao ndio hawahusiki kwenye promo, lakini siku moja kabla ile taarifa waliposti kwamba wao utambui mchezo wowote isipokuwa ule wa tarehe 15 na wako tayari kuingiza timu. Uone kama ulikuwa kuna haja sasa ya viongozi au tule idara ya habari ikatoka nje ikawaambia mashabiki zake kwamba tarehe 25 mbungi ipo na tunajiandaa kumkabili mtano kwa sababu hii ni dabi. Bado mashabiki wao wapo wa kizungumkuti. Wewe unafikiri unahisi shida hasa ni nini hapo katikati?
Mimi nataka niwaambie, unajua uongozi wa Simba wanataka hii mechi tarehe 25. Hawana hofu kabisa. Na ni washauri tu viongozi wa Simba wasimamie msimamo, wasisikilize mashabiki wao. Mashabiki wao watawapoteza. Mashabiki wao hawajui mpira. Umenielewa? Mashabiki wao hawajui mpira. Viongozi wasimamie kadri walivyosema. Wao wapo kutii mamlaka. Tarehe 25 watii mamlaka, walete timu uwanjani. Kwa sababu wasipoleta timu athari itakayowakuta ni mbaya. Umenielewa? Yale ambayo tulikuwa tunazungumzia Yanga Juni 15, kama isipoleta timu tunaweza tukashushwa daraja, basi anaweza kaenda kwao. Umenielewa? Japo haiwezi kufika hatua ya wao wakashushwa daraja, kwa sababu kitakachokuwa kinafanyika, kanuni zinaeleweka, ziko wazi kwamba atakatwa alama 15 za mujibu wa kanuni, alama 3 za mchezo ambazo Yanga tutachukua na magoli 3, lakini pia na faini ya milioni 5. Umenielewa? Lakini pia kama kuna kiongozi wa Simba atakayekuwa amehusika kushinikiza mchezo huo ili usiweze kufanyika, anaweza kafungua miezi 12 au zaidi kulingana na bodi itakavyopendekeza. Hiyo tunaenda kwa mujibu wa nini? Wa kanuni. Kwa mimi ninachoamini viongozi wa Simba wamekaa kimya kwa sababu huu mchezo wanajua upo kwa mujibu wa kanuni, sheria na utaratibu. Na hawezi kusema sasa hivi walaizi jambo lolote. Ndio maana wamekaa kimya, ila mashabiki wao wanapiga kelele. Wanapiga kelele nini? Wangekuwa viongozi wao kama wanagomea huu mchezo wangekuwa wametoa tamko na wao ndio waseme. Au viongozi wao wametoa kwamba tumeagree maamuzi yaliyotolewa na bodi ya ligi. Wao ndio wangekuja na hoja, tungeona labda mashabiki wao wana hoja. Lakini mimi ninachoweza kuwashauri viongozi wa Simba wasimamie msimamo wa kuleta timu tarehe 25, tukutane na Yanga, tujue mbabe ni nani, kwa sababu nyuma waliongea maneno mengi. Nyuma kule waliongea maneno mengi. Sasa muda wa sherehe umefika, tuwaonyeshe watu nani dansa mzuri, nani dansa mzuri. Twende tarehe 25 Benjamin Mkapa. Tusianze kuleta mbilinge mbilinge, ndulele nyingi za nini? Twende tarehe 25. Kwa hiyo hawa mashabiki wa Simba msiwasikilize sana. Hawa ni mapoyoyo tu kama bendera ufuata upepo. Popote pale mimi nakwambia tarehe 25 sasa hivi unasikia mashabiki wa Simba kwamba hawezi kuleta timu.
Na wengine wanasema watagomea, wataenda uwanjani kuishuhudia hiyo mechi.
Wewe sikiliza, tarehe 25 unawakuta pale. Mimi niko hapa, mimi Uchebe Yanga. Usipowakuta mashabiki wa Simba pale Benjamin Mkapa tarehe 25, niko tayari kuchapwa viboko. Tarehe 25 Simba mashabiki wao usipowakuta Benjamin Mkapa ni chapwe viboko. Simba mashabiki hawana msimamo, ni kama mapoyoyo, tishu, bendera fuata upepo. Hakuna bendera ya mlingoti pale, hakuna bendera ya chuma pale. Huo msimamo tunaweza wanachama wa Yanga tu. Sisi tumekuwa na nguvu kwenye klabu yetu kwa sababu sisi ni wanachama. Tuna hisa, tunaweza kusema. Simba ana hisa gani kwenye klabu yao?
Wao si wanachama wanayo ile ya 51.
Sikiliza, Simba hawana wanachama, Simba wana mashabiki. Mwe mnaelewa kutofautisha vitu. Simba ina mashabiki.
Sio wanachama.
Simba ina mashabiki, Yanga ina wanachama. Mwambie mtu yeyote akutolee kadi ya wanachama wa Simba. Umenielewa? Mwambie mtu yeyote ambaye anasema mimi shabiki wa nani mwanachama wa Simba, mwambie nipe kadi yako.
Tuone hapa. Yanga ni wanachama. Mimi sasa hivi Uchebe Yanga, ukiniambia nipe kadi yako na kwa mwaka unalipa shilingi ngapi, nina majibu. Simba ukimuuliza wewe kadi yako wanachama unalipia shilingi ngapi, ana majibu.